Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, mambo vipi? I hope yuko fresh sana. Tano za wana kupitia J&R Mtita TV ndo point ya msingi. Bana, sisi tuna dunk sehemu zote. Ukiwa mwanamuziki we ni rafiki yetu sana. Ukiwa upo upande wa filamu pia we ni rafiki yetu, yani ile kiroho safi. Soka pia wewe unakuwa mshikaji wetu kinyama yani. Yani yoyote yule ambaye anafanya kitu kizuri kinachohusiana na sports au entertainment, huyo ni mshikaji wetu ndani ya Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Siku ya leo nipo na champion, mshikaji ambaye anapiga ngumi kinyama na ameshakaa sana nchi za watu mshikaji, na huko kote alienda kwa sababu ya ngumi, ila kwa sasa yupo Tanzania na amedelay sana katika mchezo wake, hatuoni maajabu aliyokuwa anafanya mwanzo. Tatizo ni nini? Ni nini ambacho kimemkuta? Tupo naye kwenye Tano za Wana ili kuweza kufahamu vitu vingi zaidi kutoka kwake. Ni aje mzee?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa,
Mzuka sana mzee.
upo good.
Niko poa kama hivi nimelowesha nini? Kazi kazi yani, si unajua?
Anaitwa Saidi Saidi Zungu champion ndani ya Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV ndo point.
Zungu.
Mzee, wakati unachipukia tu katika mchezo wa ngumi, ghafla ukapotea Tanzania, mchizi akawa yupo South Africa. Hii ilikuwaje? Ulipata connection ya kutoka Bongo kwenda South Africa au ilikuwa kwa vipi ukaenda kule?
Maisha yana changamoto sana unajua. Maisha yana changamoto. Mimi kwenye ngumi nilikuwa na dream sana za kufika mbali zaidi zaidi ya nilivyokuwa, unaona bwana. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria kwamba nitaupushi vipi mchezo wangu? Ngoja nitoke sehemu moja kwenda nyingine ili nipate kupushi mchezo wangu. Sasa tunajua maisha yanabadilika kutokana na mazingira jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo nilivyotoka huko kweli niliacha rekodi nzuri, bondia mzuri na nini. Nilivyokwenda kule nilivyotarajia kukuta tofauti. Nilikutana na washikaji kweli wakanipokea fresh maomboi, tukaishi maisha yakaendelea. Lakini ilifika kipindi sasa ilibidi tena niachane na ngumi, nibase kuangalia maisha mengine. Kwa hiyo dream zangu ambazo zilizonipeleka kule nikaziweka pembeni, ikabidi niangalie maisha yanakwenda vipi, kwa sababu inafika kipindi huwezi ukakaa kwa mtu tu ukakaa unasikilizia nini na kwa sio kweli, inabidi wewe mwenyewe upambane na nini, maisha ya kulipa kodi na nini na hivyo yani. Ndo ngumi nikaamua kuzibullshit kwanza kwa muda mfupi. Ila ilienda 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 mbele mbele huku Mungu akajalia, nikakaa nikapata connection za kufanya fanya kazi na nini, nikawa napata muda wa kwenda mazoezini. Nilipiga piga kama game 6-7 hivi nakumbuka, ila bahati mbaya au bahati nzuri kuna baadhi ya game ambazo wenyewe walikuwa wanaingiza no concert, yani kuwapiga mabondi yao KO vibaya vibaya, wanaingiza no concert au zaidi zaidi sometime wanaandika kwenye maelezo kama kakupiga kwa pointi. Si unajua wenzetu bado kidogo wana ubaguzi fulani hivi, unajua.
Anaitwa Said Zungu champion ndani ya Tano za Wana. Hiyo ni safari yake ya South Africa. Amepata mapambano kama 6. Anakuelezea kuwa kwamba ikitokea umeshinda watu wanaweza wakaleta figisu, ila bado ukatengenezewa kuwa umepigwa kwa pointi. Wakati unatoka Tanzania kwenda South Africa, ulikuwa ndo tukizungumzia mabondia vijana au mabondia ambao wanachipukia, ulikuwa ni namba 1 Afrika katika umri wako kama sikosei. Imekuwaje umedrop sana mzee?
Unajua unapotoka sehemu moja kwenda nyingine kuangalia maisha mengine, alafu unavorudi sehemu husika ujue usitegemee utakuwa vile vile, lazima utaanza moja. Sasa kipindi mimi nakuja naanza moja tena hapa nyumbani, support sijawahi kupata support kama kipindi kile. Unajua maisha yamebadilika, kila mtu anakuwa yuko busy na mambo yake, kwa hiyo sikuwa na support ya kutosha kama nilivyokuwa kipindi kile. Unaona bwana, hivi wenyewe sasa hivi hapa nimekaa na familia yangu, hususan bla zangu Omari Zungu, tumekaa tumejadili, tumeongea, tumeona basi bora tuwe tunasapotiana wenyewe home team, tusapotiane ili tuweze kufika mbali. Ndio tunaanza hivi kama hivi unavyotuona tunakomaa hapa jimu na nini hivyo, ndio tunasukumana sukumana kihivyo yani. Kwa hiyo nilidrop mimi kutokana na support nilikopo sina.
Wakati unarudi Tanzania ulikuwa unazungumziwa kama bondia mwenye nyota 5. Ulikuwa na nyota 5 kama sikosei. Nyota 5 au 6? Nyota 3. Haya, mpaka sasa umebakiwa na nyota ngapi mzee?
Sasa hivi yani mara mwisho kuangalia nina nyota moja mzee. Sasa sijajua mpaka sasa hivi labda iko nusu au vipi, kwa sababu da nimeshuka, nimepotea sana, nimepotea sana.
Ni nini chanzo ambacho kinasababisha Zungu awe anashuka? Maana tunaona sasa hivi kila pambano ambalo unatafutiwa ukipanda ulingoni mzee utoboi, lazima udrop.
Mimi nafikiri labda ni management kutokana na nini unajua? Ngumi zinahitaji support unajua. Hasa watu wengi unajua, wawekezaji wengi kwenye ngumi unajua, ngumi si bado tunaonekana kama wauni kama vile namna gani, tangia tunatokea huko tunaonekana wauni. Yani at least kidogo afadhali ya sasa hivi labda Azam kidogo wanaamua kusupport kidogo tunaonekana yani, lakini kama ngumi tumeanza kuzitolea macho kitambo na tumeanza kujituma kitambo, ila support ilikuwa ndogo. Na hata hivyo ndio japokuwa Azam wana support, lakini bado yani bado ujue bado support bado ndogo. Yani kiufupi support ndo zinatulostisha mabondia. Support hakuna. Sasa mtu sometimes unatoka unaenda mazoezini, ukitoka hapo ndio ukaunge kwenye debe kwenye nini, yani inakuwepo hivyo. Tofauti na wenzetu watu wa mpira, unajua wanapoingia contact za mikataba wanafanya kazi kweli. Yani kama mimi sasa hivi hapa, yani kama napata promoter bwana kaa hapa tufanye kazi. Mimi sasa hivi nimeamua kufanya kazi, niko serious na kazi kwa sababu ngumi nimekuja kugundua ngumi mimi ni fani yangu, yani sijalazimishwa kucheza ngumi. Yani ngumi ndo mchezo ambao upo kwenye damu, yani kwamba kiasi kwamba kile anavyokaa nikisema niachane nao nifanye shughuli zingine, da nafsi inakuwa inanisuta, unajua da sio kweli bwana. Mbona ngumi mimi bado naweza nikacheza tu. Kwa hiyo ndo hivyo tuko tunapush, tunaangalia itakuwaje, tutatokea wapi au tutapita wapi. Kiufupi support, tunahitaji support sana.
Ni bondia ambaye umeiwakilisha vizuri zaidi Ukonga na uliwashawishi watu wengi waanze kuingia katika hii mambo ya ngumi ngumi. Umepata nafasi nyingi za kwenda huko Kinondoni, Temeke, wapi ulikuwa unawadondosha watu, watu wakitoka mataifa mbalimbali unawadondosha. Ila hivi karibuni umekuwa sio mzuri sana, kila pambano linalokuja mzee hautoboi. Hii imesababisha kama hadi mashabiki zako baadhi wakuchukie, wengine wapoteze ile kukushabikia. Wewe kwako unaichukuliaje?
Mimi nachukulia kama changamoto. Unajua katika maisha kuna kupanda na kushuka, au sio bwana? Kwa sababu ukiangalia kupoteza ni vitu vya kawaida kwa mchezaji, kwa sababu hata Simba na Yanga sometimes Simba inashinda, Yanga inafungwa, au sometimes Yanga inafungwa, Simba inashinda. Yote ni moja ya michezo, changamoto ambazo tunapitia, au sio bwana? Mimi ninachopenda kuambia washabiki wasife moyo na mimi, anahitaji support zao. Support sio lazima eti mimi waje kwangu, sijui anipe hela, hamna. Mimi mwenyewe mpambanaji naweza nikatafuta hela hivi wenyewe namwaga jasho kwa ajili ya kutafuta hela vile vile, au sio bwana? Support unakuja hata gym unamwangalia mtu anachofanya. Da mwanangu, kwa nini usifanye zoezi hili? Da mwanangu, kwa nini usifanye hivi? Ile pia support inahitajika. Ni sio mtu anakaa tu anaongea tu anakanyagia kanyagia tu na kwa hivyo. Sasa hususa Ukonga. Ukonga mimi naona haina support ya kutosha, ni tofauti na wenzetu Kinondoni huko Magomeni, Keko wapi, yani wenzetu wana support tofauti na sisi. Sisi tupo kwa ajili ya kukandiana kandiana tu, kapoteza bwana hivyo, yani lakini support ile kinakuwa hakuna. Unakuta hata viongozi wagombea kina Jeli kina nani, tangu wanaanza sisi tunatumikia, tunabandika makaratasi yao. Tangia wanaanza harakati za siasa mpaka leo washatuahidi mambo kibao kuhusu mambo ya jimu nini, watatuongezea vifaa na nini, lakini mwisho wa siku wakishakaa kwenye madaraka tena wanaangalia yao, wanasahau kuhusu sisi. Da, ile inakuwa inauma sana sometimes. Sema hatuna jinsi, tutafanyaje? Ukonga yetu tunaendelea kupambana, tunakaza buti, ja ata bless tu mbele ya safari, unajua.
Anaitwa Said Zungu Champion ndani ya Tano za Wana J&R Mtita TV, ndo point ya msingi. Bana, baki na sisi, usiondoke sehemu yoyote. Kuna pambano ambalo linakuja hapo mbele, alafu ghafla tumesikia tena hautokuwepo katika hilo pambano. Tatizo ni nini? Ni wewe umekataa hilo pambano au mpinzani wako ndo kakataa hilo pambano?
Hapana, mimi sikushirikishwa kabisa katika hilo pambano. Yaani kwa sasa hivi kwamba rekodi yangu imeshuka kimtindo. Tangia nipoteze ile game na Nasibu Ramadhani, naona kidogo rekodi imeshuka. Kwa hiyo hawakukaa kunifikiria. Light kama angenifikiria angenipigia simu, ningekaa tungeongea mikataba, ningefanya kazi kwa sababu ndo kazi yangu, siwezi kukataa, si unajua bwana. Ila kutokana hawakunishirikisha, si unajua sisi bwana huku bwana da tunapushi sana, nisema ndo hivyo unajua. Hatujapata ile support ya kutosha kama wenzetu huko unajua. Umeona bwana, Nasibu ni bondia mzuri sana na anafanya vizuri mdogo wangu, sio mbaya, lakini kwamba kilichoniuma zaidi mimi kwamba lile pambano, au sio bwana, refari mtu anapodondoka hajamhesabia pambano, alafu unakatisha pambano, yani unaona kabisa kama hujuma ambazo tayari zishatengenezwa, iwe siwe, apigwe tu jamaa, yani kwamba ashinde kapigwa, akipigwa kapigwa, yani inakuwa hivyo. Umeona bwana, kwa sababu hata nikiangalia pale nilivyoshuka, kauli alosema refari, timu mbaya, timu mbaya, inaonekana kama mipango tayari ilishapangwa tayari. Kwa hiyo mimi niliuomba uongozi bwana, yani hata kama napambania tena katika rekodi yangu inakaa vizuri, narudi tena katika mapambano yenyewe kuonekana. Mimi Pendo Njau sihitaji achezeshe mapambano yangu, naweza nikafungiwa milele na milele, ngumi zenyewe zikawa fuck off basi yani.
Kwa nini unaona Pendo Njau asichezeshe mapambano yako wewe?
Binafsi bado hana roho ya kijasiri yani, kwa sababu bondia unapopigwa unaanguka, natakiwa mtu uhesabiwe bwana, 1 2 3 4. Bondia kama mwenyewe ataona yuko sawa ataachia. Bondia ana haki ya kuachia pambano, si anajipanga tena ataendelea. Lakini bondia anapoanguka hujamkauntia afu nakatisha pambano, anajisikia vibaya sana, kwa sababu unaona kabisa da, hii ni mipango ambayo ilishapangwa kabisa. Afu mbaya zaidi tunashuka chini, anaanza kujisifia, anasema hey, hii timu mbaya, hii timu mbaya. Sasa tupo kwa ajili ya kujenga au tupo kwa ajili ya kubomoa au tupo kwa ajili ya watu fulani au tupo kwa ajili ya kuangamiza watu fulani? Wanatuacha kwenye question ambazo si hatuelewi, japokuwa ndio michezo yetu tunajituma kiufupi, kwa sababu michezo yenyewe ni hatari, unajua unajitoa sadaka, afu mtu ujue referee mkubwa kama yule anakuwa anaongea kauli kama hizo, anakuvunja moyo unajua.
Ni kitu gani ambacho kwa sasa unahitaji zaidi kwamba hiki nikifanyiwa nitarudi pale pale nilipokuwa na mashabiki zangu wataenjoy zaidi kutokana na mchezo ninaofanya?
Mi support tu yani. Yaani kama nitapata support kama wanazopata wenzetu, mwanangu tulia hapa tufanye kazi. Mi kazi bado naweza, kwa sababu kazi nafsi na mwili nauona kabisa bado naruhusu. 1992 mpaka leo sio mkubwa kiivo wala ni kusema nishindwe kucheza ngumi. Ngumi anacheza babu wa vikombe, babu Ambokile Chusa mpaka leo anapigana bwana. Sasa ukiangalia bwana anapigana na fresh tu au sio bwana? Yaani mimi nina uwezo wa kupigana na nikafanya mazuri zaidi ya yale yani. Support tu hakuna. Yaani kama napata support mbona nafanya kazi nzuri tu.
Anaitwa Said Zungu Champion ndani ya Tano za Wana. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Bondia bwana mimi ambaye mimi namkubali bwana Hamisi Mwakinyo, namba 5.
Namba 4.
Namba 4 ambaye namkubali Dullah Mbabe, anafanya vizuri sana ujamaa, ana nguvu sana, ni kwamba kiasi kwamba da naona kweli blaza anafanya kazi au sio bwana.
Namba 3.
Bila kusahau pia Twaha Kiduku, anafanya vizuri yani namba 3. Twaha Kiduku ni bondia mzuri ambaye fighter yani kama Tyson vile anafuata tu anapigia ndani yani bondia mzuri ambaye namkubali au sio bwana.
Namba 2.
Namba 2 bondia ambaye mimi namkubali sana pia na Fadhili Majiha, bondia mzuri namkubali au sio bwana.
Namba 1.
Namba 1 au sio bwana, role model wangu ambaye mimi namkubali, ambaye mimi ndo nilikuwa role model wake, hatimaye na mimi sasa kama role model wangu Ibrahim Class bwana, namkubali kwanza, ana upendo. Bondia ni mwenye upendo sana, ni bondia ambaye huwaga hapendi wenzake kuona wanapoteza, japokuwa tupo wote humo humo weight moja wapinzani na nini, lakini kwamba ni mtu ambaye sometimes ukikaa naye atoa ushauri mzuri na nini hivyo, yani kwamba ana upendo kiufupi, yani ni role model wangu vile vile ambaye pia namkubali ya, na mimi mwenyewe vile vile najikubali kwa sababu mwenyewe bondia unajua, au sio bwana. Yani kazi kazi, yani wala kuteleza sio kuanguka, unajua unaweza ukanyanyuka ukajipanga afu kafanya kazi unajua yani.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Back to the show, Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV ndo point ya msingi au vipi bana? Tumetoka kutazama mabondia watano ambao Said Zungu anawakubali. Katupangia vizuri kabisa namba 5 mpaka namba 1 ambao akiwatazama katika mapambano yao anakuwa anavutiwa zaidi. Hivi Said, ni kweli tunaweza tukamweka Mandonga kuwa ndo mshikaji ambaye kaja kushawishi watu wengi kuupenda zaidi mchezo wa ngumi?
Ya, hiyo ni kweli, uko sahihi kwa sababu ndio Mandonga ni bondia, japokuwa ujue kushindwa vita kuanguka, kuteleza sio kuanguka, au sio bwana? Unaweza ukashinda vita lakini kwamba moyo wako bado unakupa ujasiri kwamba mimi naweza nikajipanga nikapigana. Yaani Mandonga ni mpiganaji mpya ambaye ni mwenye roho ya kijasiri sana, yani kwamba na kweli kaja kusababisha mchezo wa ngumi uwe na hamasa zaidi, yani kwamba kumbe mtu unaweza ukakaza roho ukapigana, kupigwa sio kukata tamaa, yani kwamba Mandonga kaja kuzifanya ngumi ziwe juu zaidi, yani sema kweli.
Mandonga ni mshikaji ambaye tunaweza tukamweka katika kiwango fulani cha kufanya mchezo wa ngumi ukubalike na zile promo zake zaidi za maneno, kwa sababu nyewe mwanzo wakati mnapigana kulikuwa hatuoni zile mambo za yule fulani kayakanyaga fulani hivi. Hizi sasa hivi mnazionaje? Zinaongeza chachu, zinaongeza mashabiki hivi mnavyopewa zile promotion kabla mapambano, mwezi mmoja, miezi miwili?
Kiukweli kwamba alichokuja kufanya Mandonga si kibaya, kwa sababu unavyoongea kijasiri kwenye ngumi kama vile ikiangalia mchezo wenyewe hatari kama huu, mimi naona yuko sahihi, hayuko tofauti, yani yuko sahihi kiasi kwamba anasababisha mashabiki wengi nao waupende mchezo wa ngumi, wasiuchukulie kama mchezo wa kiuni, ni mchezo kama mchezo mwingine, kwa sababu yeye katuletea comedy kwenye ngumi. Kwa hiyo sasa hivi ukizungumzia ngumi ujue unamzungumzia Mandonga, japokuwa ndio vile ujue mapambano sometime anashinda, sometime anapoteza, au sio bwana? Yaani ukizungumzia ngumi sasa hivi unamzungumzia Mandonga, kutokana na Mandonga ndio kaja kuleta comedy kwenye ngumi, lakini pia kaja kuziamsha ngumi, yani watu waendelee kuzipenda, yani kwa sababu watu wengine ngumi wanachukulia kama mchezo wa kiuni, lakini Mandonga kazitoa kwenye uuni, kazileta kwenye upendo kwamba ngumi kama mchezo mwingine, yani unaweza ukacheza na ukafurahi kama wanavyofurahi watu wengine. Kwa hiyo ndio maana zile comedy zake zinasababisha washabiki waendelee kuwa wengi. Yani Mandonga kaja kufanya vile vile ngumi ziendelee kuwa juu yani.
Una zaidi ya miaka 10 katika mchezo wa ngumi, alafu siku hizi kuna story tunazisikia sana mtaani kwamba bana, mchezo wa ngumi pia masuala ya kuvunja nazi na kuwahi kwenda kufikia vitu eneo la tukio ni vitu vya kawaida. Wewe unakubaliana na hii misemo?
Unajua iko vipi? Kwa sababu dunia leo ni ya kidigitali, yani kwamba mtu ukizungumzia vitu kama hivyo hapo mtu anaweza kaona kwamba huyu anaongea nini huyu, lakini kwamba kila mtu ya la binafsi yangu, au sio bwana? Yani kwamba sisi ndo kacha yetu ile, kwamba so sisi tu. Mimi nimecheza South Africa WBC, nakumbuka nimecheza na bondia moja aitwa Mzonge Fana. Mzonge Fana ni bondia mkubwa sana South Africa yani. Anaitwa Mzonge Fana na ka Guguletu nakumbuka wa jamaa. Ni bondia mkubwa sana South Africa yani. Mimi nilicheza naye raundi 10 nakumbuka WBC ile tulicheza, au sio bwana? Wanichomekea, walisema bwana mechi ya kirafiki, kumbe anataka kumchezesha kumrudisha kwenye mikanda yake. Kwa hiyo tukacheza, kaeka mikanda yake yote, tukacheza mpaka raundi 10, au sio bwana? Nimemuongoza vizuri na nimemscore vizuri tu, ila asipokuwa si unajua mcheza kwao wakampa ushindi ule pale, au sio bwana? Alafu zile video kwenye nani hawakuziweka wala nini, yani kwenye YouTube hawakuziweka, lakini ile mscore vizuri tu. Kwa hiyo walipata bahati watu wa kule kule, washikaji zangu kwenye video walikuwa nazo. Sasa ndo sijajua, nataka nizifuatilie zile video zipo, niziungeunge afu nijue mwenyewe nafanya vipi. Lakini kazi nilifanya kazi nzuri sana, ila asipokuwa mcheza kwao utunzwa wakaniletea figisu yani. Kwamba ni Mzonge mwenyewe hata hivi yenyewe ninavyoongea yani, kwa sababu Mzonge Kiswahili pia anaibiabia. Yani kama anasikia mwenyewe anajua kabisa da mdogo wangu ule pale kazi anaweza sema, isipokuwa tu support ndogo, hajapata support ya kutosha.
Nasikia siku hizi kuna mabondia lakini wanaingia ulingoni na waganga wapo pembeni. Ishe kukutana nayo kwamba unapigwa ngumi moja tu mzee wangu, unyenyuki, kila ukimtazama Tony hivi unaona zile sio nyota nyota zile, kumbe nguvu ya mganga.
Inategemea kwa sababu mimi Tony nimecheza naye mara moja tu. Nimecheza naye raundi 6, alikuwepo shamba la bibi pale Taifa pale kwenye uwanja wa basket. Sijakumbuka alikuwepo tarehe gani au siku gani, lakini nishai kucheza naye mara moja. Tumecheza fresh tu mpaka nakumbuka raundi ya 5 ali knock down. Ali knock down kwa sababu kwamba kipindi kile mimi ndo narudi yani kutoka nchi moja kuja Tanzania, au sio bwana? Afu kule nilikaa sana, au sio bwana? Kwa Tony ni kwaga simjui anacheza vipi, kwanza ni mpya kwangu kwenye macho yangu. Sijui anacheza vipi, sijui yuko vipi. Kwa hiyo kocha alinikata weight, nikachezea kilo 50 na ngapi nakumbuka. 57 ile game tulichezea. Hasa kutoka kwenye mimi na kilo 70 kama sifanyi mazoezi. Hasa nafanya mazoezi, weight yangu nayochezea ni light weight. Kwa hiyo kutoka kwenye kilo 70 kufanya mazoezi hadi kilo 57 huwezi kuwa na nguvu hata siku moja, lazima utakuwa unapea. Kwa hiyo dogo nilipokutana naye alikuwa na punch kali sana. Kweli alikuwa na punch kali sana. Alinipiga punch kali kali nisikia kweli, nikaenda deki. Nilivyohesabiwa nikanyanyuka, kaona kumbe udogo ana nguvu, haifai kumchezea karibu, ngoja nimchezee mbali. Kwa hiyo nilivyonyanyuka hapo nikauntia, nikawa na mscore nacheza naye mbali, na mscore nacheza naye mbali, lakini ni bondia mzuri. Yaani kiufupi ni bondia mzuri sana, ana nguvu kwa weight yake huko. Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akasumbua ni kwa weight zao kilo 57 huko. Sijui kama mtu ambaye anaweza akasumbua.
Wazungwe, asante sana kwa timu yako mwanangu. Neno lako la mwisho kwa fans wako.
Mimi neno langu la mwisho kwa mafansi wangu, mimi najua mimi kama bendera ni upepo utanifuata wenyewe. Najua nimepoteza mapambano mengi sana kiasi kwamba mmenikalia kushoto mnaniona so lolote so chochote. Ila mimi kama bendera ni upepo utanifuata wenyewe. Peace and love.
Unaweza ukawa kama Mandonga umepoteza, alafu siku ya siku tunaamka asubuhi tunashangaa mwanetu umekuwa mkubwa.
Yote matokeo kutoka na unajua bwana, maisha nyota. Sometimes nyota ikiwaka inawaka tu, hamna wa kuweza kuizima, kwa sababu Mandonga kapigwa na Christopher Magambo KO nzuri, lakini mwisho wa siku Magambo hajulikani, anajulikana Mandonga. Sasa ile yote nyota tu, Mungu mwenyewe akiamua kufungulia milango anafungua. God bless ya.
Haina noma mzee. Oya officer, kikubwa nyota mwanangu, au vipi bana? Unaweza ukafanya mambo mengi sana watu wasikuone na wasikutambue, kumbe nyota yako mzee watu ndo tayari washaikanyaga. Apart from that, asante sana kwa time yako. Inaitwa Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Tulikuwa tupo na Said Zungu Champion, mshikaji ambaye kafanya mengi sana katika kiwanda hiki cha ngumi, au vipi bana? Kaisha kaa nchi za watu huko kwa sababu ya mchezo tu wa ngumi, kaisha pambana sana mpaka akapata nyota tatu na hatimaye sasa hivi hana nyota hata moja, lakini hajakata tamaa. Kikubwa anachoomba kutoka kwetu ni support, na kama unaweza kuwa meneja au mshikaji kiroho safi, unaweza ukamcheki au vipi bana kupitia mitandao yake ya kijamii. Anafahamika kama Said Zungu huko katika mitandao ya kijamii, unamcheki, unaweza ukawekeza kwake ili tuweze kufikisha kipaji chake pale ambapo yeye anataraji ikiwepo. Asante sana, heshima za kutosha kwako wewe ambao umetazama pindi la hapa ili au vipi bana. Heshima za kutosha ziende kwa Super DOP, cameraman, tone director au vipi bana, nyuma ya kamera. Ujamaa anasababisha sisi tuonekane, ijapokuwa yeye haonekani, ila heshima nyingi sana kwake yeye, kwa sababu bila yeye hakuna sisi hapa ambao unatutazama hivi, au vipi bana. Heshima za kutosha ziende kwa mabosi wangu J&R Mtita Unisex Salon. Hawa jamaa ni mabingwa wa kunyoa au vipi bana? Yaani tuna saluni za kike na pia tuna saluni za kiume. Usiogope vile vioo unavyotazama kwamba da, mbona mule wanaingia wachezaji wakubwa, timu kubwa kubwa, mbona pale wanaenda wasanii wakubwa, mimi siwezi kunyoa pale. Hapana mzee wangu, kwa shilingi 2000 tu ya Kitanzania ukifika pale unanyoa, unapendeza, unatengeneza muonekano wako mzuri zaidi. Na usitengeneze muonekano wa mwili tu, na muonekano wa nyumba yako ni kitu kizuri sana. Hebu wachague TOK General Supplier. Hao jamaa nao ni wazuri sana katika kupendezesha nyumba yako, au vipi bana? Kiroho safi. Tena tupo mwisho wa mwaka hivi, kuna mavitu vitu ambao unaona kabisa ndani yamechakaa, unaweza ukayasogeza pembeni, ukaingia TOK pale ukachukua furniture mpya ukaziweka ndani, nyumba ikapendeza zaidi. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. Mimi na wewe tukutane next week, ila usikose kuendelea kutazama vipindi vingine kupitia J&R Mtita TV, kwa sababu hapa ni kwako wewe. Hatuwezi kuwa sisi bila wewe, au vipi bana? Tunakupenda sana. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.